Ndugu zangu wapenzi wa Kongomani wa Australia mzima, hii message ni kwa ajili ya kuleta kuomba amani kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tumeteseka muda mrefu sana, tumeteseka muda mrefu sana, miaka 30 na vitoto sasa. Kwa leo tuko napita tu mateso, mateso, mateso. Wamama zetu huko Kongo, wamama zetu wanabakwa kiolela, wanabakwa kama nyama, wanabakwa wadungu zetu wanachinjwa kama nyama. Sasa inakuwa nini? Wapi kwa hali ya mtu huko? Wapi kwa hali ya mtu huko? Tunakuja kuleta message ku government, federal government ya Australia. Tafadhali sana authority, ba autorité wetu hapa Australia. Tuko ba Australien, lakini tuko na mahali tunatokea. Kwa tunatokea kuna teswa, kwa tunatokea kuna teseka, kuna sumbuka. Tafadhali sana mufanye something, muingie mufanye something. Ona support mko napatia Rwanda leo, njoo nenda kutuua. Sasa kama ile support mnaistopper, mna sanctionner Rwanda, sasa vile zingine mainchi ziko na sanctionner Rwanda, tutapata amani. Tunatamani tuwe na amani Mkongo jameni. Hatuombe mambo mengi, hatuombe mambo mengi. Mufanye tu intervention. Tulituma barua kibarua kwa ministers, tulipata jibu, lakini hiyo ingali kibarua administration. Hatutaki theory, tunataka pratique. Mwende mufanye something, muacte mufanye something, ndio tunapenda.
Nos voisins ont toujours envie de notre pays. Nous n'avons pas besoin de devenir Rwandais ou Burundais ou Zambiens, Angolais, Centrafricains. Nous sommes fiers d'être Congolais. Et nous serons là pour défendre notre pays. On ne se laissera jamais faire. Nous allons éduquer nos enfants. Nous allons leur montrer que le Congo est un et indivisible. Stop de balkaniser notre pays. On n'acceptera jamais ça. Nous sommes là pour défendre nos droits, car nous avons droit à la vie. Pourquoi les multinationales peuvent continuer à supporter Kagame et tous les bandes de criminels qui nous pillent et nous massacrent? Leo tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha dunia mzima vitu ambayo iko natendeka kwetu Kongo. Mie nilianza kuona vita, nilikuwa na âge ya 10 ans. Mnajua ni traumatisme gani kuona mtu banapiga bombe kukanisa kwenye niko naingia, mtu anakufa, bombe namwingia hapa ku cerveau, anaingia à l'agonie de 17h mpaka 5h. À l'âge de 10 ans niko naona gisi mtu anasouffrir mpaka gisi anakata roho. Mnajua ni traumatisme gani ambayo nilipitia kwa hiyo miaka mpaka leo mimi nafikia kwa hii âge yenye niko nayo, lakini tunaendelea kuteseka, tunaendelea kubakwa, wanaua, wanachinja mtu kama ni mbuzi, wanachinja mtu sa vile ni kondoo, lakini dunia iko naona. Banachunga bakongomani ngapi tena bakufe kusudi bafanye action. Kongomani umoya, mzungu umoya ama Rwande umoya ama mtu mwingine umoya akikufa, dunia yote inasema. Mtu mwingine tunaona akipata shida, dunia yote itapublier mu majournaux, mu mafasi yote batasema. Lakini Congolais, millions of people biko wanauawa, lakini dunia yote inabaki kimya. Sasa kwa nini deux poids deux mesures? Kama Ukrainien anakufa, dunia yote inashake. Kama Congolais anakufa, wanafanya kama vile waone. Lakini leo tulikuya hapa kusema kwamba enough is enough. Tunachoka na mauaji, tunachoka na kubakwa, tunachoka na mali zetu kuibwa, tunachoka na nyumba zetu kubomolewa, tunachoka na kufukuza kumakao zetu ili tukuye tukimbie kimbie dunia mzima. Leo tunakuya tunasema tunachoka. Hata she wenye tuko hapa Australia hatuna amani, kwa sababu hawezi kuwa na amani na ndugu yako kule iko na uwawa, iko na bakwa, iko na lala njala. Hata tunatumika tunapokea pesa, hatuwezi kusave kitu kwa sababu tuko kila siku pale kusapoti mafamilia zetu ambazo zilibaki kule nani nchi yetu. Na hata vile wanatufuatilia eti tunasupport, saa ingine banakufungia usisaidie hata ndugu yao. Na ndio maana tunaomba sanction.
Kwa ajili ya nchi ambayo inatupiganisha, kwa sababu tunahitaji amani, tena amani ya kudumu. Watu wameshakufa, wametosha. Asante wazalendo wote, tunawaencourager, tuko nyuma yenyu, na she tuko wazalendo tu, mnyie muko wazashu na she tuko wazashu na wazalendo, na tunawatia courage, musiache hata centimètre ya nchi yetu iende. Tutakuwa nyuma yenu kutembea fasi yote mdunia kuréclamer haki yetu, kutetea droit zetu, kwa sababu tunachoka na kuuawa.
Bakoya kasi tokotika bango te. Wazalendo.
Stop genocide!
Stop genocide!
Stop killing!
Stop killing!
Stop killing!
Stop killing!
Stop raping!
Stop raping!
Stop raping!
Stop raping! We are here, it's because of we don't want the Australian government to accuse us while we are living in peace here, and our brothers and relatives, our mothers, our sisters, our everybody back home is suffering, is dying. Our wives, mothers, our in-laws, they've been raped. Now, we just bring one message to the government of Australia, the federal government. Please intervene as soon as possible, because what is going in Congo right now is unacceptable. Nobody can accept that. Unless you know what is behind this. But if you don't want to be complicit of this, please act now. That's why we are coming here to Canberra. What do you want? Peace. Where do you want it? In Congo. Where do you want it? In Congo. Okay, when do you want it? Now! Not tomorrow. That's the message we are bringing to the government, of federal government. Please, authority, remember, we are here as Australians, but we still have our blood back in Africa and Congo. So we need you guys to come in. Please put your foot in and do something about this, because enough is enough. Enough is enough.
Enough is enough.
And what I discovered, the more than 12 million people are dying, have been killed, but it's not even called genocide. Oh my God. 800,000 in Rwanda has been in 2094. In 94, 800,000 only. And everybody is saying, oh, genocide, oh, genocide, oh, genocide. But more than 12 million in Congo.
Silent.
No, no, that's too much. This is Serafin Mulegwa from South Australia, the public office of the Congolese community of South Australia, representing everybody from South Australia right now. We've been driving for more than 15 hours to come here just to represent our country, to represent our people, and to send a message to the government of Australia, the federal government, that learn from other countries, learn from other countries. They've been given sanction because of what is going on in Congo is too much. So we need the government of Australia to come in as well and stop the support you're giving to Rwanda just because the Rwanda is killing our people back home in Congo. Rwanda is killing our people in Congo. And also, we know Rwandese, we've been living with Rwandese for a long time. But we don't have anything against Rwandese population. We have something against the regime of Kagame right now, because enough is enough. This is too much. It's going too far, more than 12 million people. So how much is too much for you to act? That's my question to the government. That's a simple question. If I can have one authority to answer me, how much is too much for you to act? How many people do you expect to be dying? How many mothers to be raped? Huh? You know, I don't want to talk too much. I'm sorry, because I have something on my heart. My young brother been killed 2 weeks ago in Congo.
Me too.
So, sorry.
Wazaju, oh yeah.
Wazalendo, yeah. Bana Kongo, telema na force. Tokobunda tina suka, tozali bankoi.
Tuli Canberra.
Mabele na biso eza ya ba ancêtres.
Canberra i kapitale ya Australia. Imo eba Kongomani ya region yetu ya Queensland yalutangaza tangazo ya Australia yose niwo tusangane tuete maandamano, tunyate tutende tuuleana kapitale mbele ya parlema yetu bibi. Kwa hiyo bakongomani bose basangana hano bachwa malimbo sobya sobya makimana ma region sobya sobya, bachwa wetu Queensland, bachwa no Canberra, bachwa Sydney, bachwa ete Adelaide, Melbourne na ongi ose na Perth. Twasangana hano a makao makuu ama lubunga lwa mulu lwa Australia likiwo chiba Canberra, i kapitale ya Australia yeno. Bachwana tumviyo, bachwana mitukali, twasangana ba ministri baula hano baunga byose bitwatenda juu ya ibula niwo Rwanda ili moto yaka kila lusuku emo ya kama 1000 Goma, emo ya kama 1000 Bukavu, elimu ya kabatu Isiro, Lubero, Ituri, Bunagana, fashi chose batu bakongomani baomba. Kwa hiyo hano tuli bilongo byose sobya sobya, Babembe, Bamushi, Bakasai, Baluba bale hano, Bafulelo, Babila nabaleka tule hano isangana lubakali itenda tena nibo serikali benu muli kimya bile benu eske benu muli complice na tuno tolondo tafadhali tutendele ba ministri babolana bacho tumona bajani mwakole achwamata eta tuila tuno tolondo umparlema yetu yeno tutenda byangiri bakariba misi basatu bose Makole na Abecha ali netu Kongo tuima.
Ochina nikibuchibwa Ombe Bwisengo twachwa isaka malembo sobya sobya ule basaka Perth, basaka Sydney, basaka Melbourne, basaka nafasi mbalimbali wicho locha Australia ari limwetana wetu. Twabulebo bimo ya kwa batu nawa mwana mwana bino tu mama sato ni mama sato yose no batu bamu ya kwa wetu. Na kwa hiyo bakongomani bose biunja bachucha nsawo wikulu lya Australia ela ikulu ya Australia tula Canberra bino o Capitol Hill. Na bene bene nsawo wanyata byangine bapokea nsawo wetu byangine na bakwacha ni bwebo bo support Congo wetu ware yetana uliomboka. Ichapokuwa tweta magarama na bingi na bingi, lakini garama etwa eta yabe maana manga sana. Na twele cha pole sana banduku chetu bale Congo bale ubakana juu ya bio bite bitwalushishibwa na bajirani betu bila etu Congo. Bila bila na ile cha makole manga sana umbaka bayimana lumbaka lwiteta etu esi bamanyi tule amuchunge nabo mbichanga byose bilya uwali na mali iye yo iye na shimani tende meno songa rungo suku makole manga itwazidilunga.
Kwa jina ni Rafael Hakizimana. Rafael Hakizimana, nakaa Brisbane na nimefika asubuhi hii hapa Canberra kusupport communauté ya Wakongomani wenzetu. Je représente la Fédération des communautés rwandaises en Australie et je suis au bord de l'administration de cette fédération comme secrétaire. Et j'ai un message pour adresser à la communauté congolaise, un message pour être avec la communauté congolaise. Nous condamnons avec les termes les plus sérieux l'invasion de la République démocratique du Congo par le Rwanda et le M23. Cette agression est une violation du droit international.
C'est très essentiel que le monde entier se mobilise pour arrêter cette agression. Kagame et son régime ont plusieurs fois utilisé des groupes en République démocratique du Congo pour déstabiliser le pays, pour piller le pays, pour tuer les Congolais. Et ce, il le fait en prétendant protéger les Tutsis du Congo, mais les Tutsis du Congo n'ont rien à voir avec la guerre qu'il mène au Congo. Nous demandons la communauté australienne, le gouvernement australien de suivre de près, de canaliser tous les efforts pour aider les Congolais à foutre Kagame dehors du Congo. Nous voulons la paix. Kagame est un déstabilisateur au Rwanda, au Burundi et au Congo. Kagame et son groupe ont organisé le génocide au Rwanda. Ils l'ont imputé aux Hutus. Ils ont chassé les Hutus au Congo, ils les ont tués et ils ont voulu copier et apporter le génocide du Rwanda au Burundi. Ils ont échoué. Ils essaient d'apporter ce génocide du Rwanda au Congo. Ils échouent. Nous encourageons la communauté congolaise de continuer à être solidaire pour la défense de leur pays. Nous nous félicitons que vous n'êtes pas tombé dans le piège de Kagame qui voulait que vous attaquiez la communauté de Banyamulenge. Soyez ensemble, soyez solidaires. Bientôt, la tyrannie, la dictature de Kagame va tomber et la paix va retourner dans la région des Grands Lacs. Nous sommes derrière vous.
Bo, jinangu ni Katambwe Mwana Ngoi. Mi natoka Perth, niko president wa Congolese Community of Western Australia. Siku ya leo ni juu ya sacrifice really for all of us as Congolese, na mambo yenye napitikana kwetu Congo, vita tuliona vita, tulikuwa batoto mpaka leo tunakomala, vita iko naendelea, na leo tunaungana masauti yote ya bakongole bote juu ya kusema vita ishe, kwa sababu vita inaendelea sana masiku mingi sana, na inafikia sasa kipimo au kiwango iishe, na njo maana munaona bantu bote beko hapa leo ni kusema vita ishe. Bamama banateswa, batoto banakufa, ni magénération na magénération. Leo tunakutanana na baministre na basénateur juu bapase ile voix mu parlement, na hapa njo banakamataka madécision yote. Alors si en tant que bacongolais kupeleka ile voix ku parlement, c'est-à-dire que tuko na support vita iishe Congo, njo mambo tuko nayo. Asante sana na nashukuru sana Tanganyika TV kwa kupase message. Asante sana.
Kwa majina naitwa Germain Biadunia, niko Mkongomani ambaye naishi hapa Australia, na nilitaka tu kusema ya kwamba siku ya leo jumuiya ya Wakongomani wote hapa Australia tulikuja hapa ku Parlement Australien juu ya kuya kuonyesha huzuni yetu na mécontentement yetu kufatana na gisi gouvernement ya Australie inanyamanza kimya juu ya mauaji yenye Rwanda inaendelea kufanya kwetu. Tulikuja kuandamana kusudi serikali ya Australie nabo baone kama kweli tuko na shida, na ile shida inaomba pia serikali ya Australie isimame na kudénoncer mauaji yenye Rwanda iko nafanya, kudénoncer uvamizi yenye Rwanda iko nafanya kwa nchi yetu. Na tunashukuru kuona ba ministre balikuya, assistant ministre wa affaires étrangères alifika kutusikiliza na tukampatia malalamiko yetu.
Pia ministre mwenye ko charge na culture na alifika, tukampatia malalamiko yetu. Tuna imani kama batafikisha malalamiko ku serikali kusudi Australie nayo ikamate sanction, ifanye sanction zenye ziko officiel contre Rwanda juu ya mauaji yenye Rwanda inaendelea kufanya kwetu. Tukadénoncer prise ya Goma na maelfu ya watu balikufa Goma. Tukadénoncer pia mauaji yenye naendelea Bukavu, na kufatana na gisi dunia mzima na tutupa sie Bakongomani, njo ilikuwa kiini ya sie kukuya hapa siku ya leo, na tunashukuru kuona tulikuwa hatukuwa bengi, lakini tunashukuru kuona tulifika, na tutaendelea na kufanya ile maandamano mpaka dunia itusikie na kufanya kile ambacho tunahitaji. Aksanti na wasalimia mwe wote.
Wandugu wa baba wa mama, vijana, kama mnaona tuko hapa, tulikia juu ya matatizo ya kilio ya bandugu yetu Kongo. Kama vile mnatuona tuko Bakongomani, tuko na matatizo juu ya nchi yetu ya Kongo, tunalia, tunalia. Tulikia kulilia gouvernement ya hapa Australia. Angalie matatizo ne tuko nao Bakongomani. Vita, tunanyanyasika, tunatesekana, tunavamiwa na nchi jirani na tuvamia. Bamama banakufa, ba vijana yetu, batoto yetu. Maana tunapata matatizo mengi katika Kongo yetu. Njo kwa maana tuko hapa tunakia kulilia Australia itusaidie, ina uwezo wa kutusaidia mwaya yote. Njo tunakia kupaza sauti hapa, Australia itusaidie juu ya matatizo ne Bakongomani tuko nayo. Bakongomani tuko na matatizo ya mingi, tunanyanyasika, mauaji ya kila saa, vita ya miaka 30 aiishe. Hapa tuko na kilio ya mingi sana. Njo kwa maana tunafika hapa kulilia gouvernement ya Australia itusaidie. Asante sana.
Amani, tunataka amani. Banyarwanda balikuya depuis 1996 Bukavu, baliua batu, baliua batu, baliendelea kuua batu, balikamata contrôle ya Kongo yote. Mais comment est-ce que leo batasema kwamba bangali banatafuta Bahutu ku Kongo alors que balikuwa na Congo plus de 18 ans, plus de 20 ans niseme depuis 96 mpaka sasa. So wakati wakamata contrôle ya Congo abakubamaliza bale Bahutu au banadai kwamba ndio ba génocidaire kwabo. Mais c'est faux. Le vrai génocidaire ni Batusi. Banakuya kwetu banaua batu kila siku. Hata leo niko naongea na wewe sai, biko naua 100,000 personnes, biko na violer 400,000 mama, biko na violer badada yetu, ba aunt, bayomba betu, batate betu, même bazee ils se font violer aussi. So tunalomba kwa parlement ya Australie, kwa parlement ya dunia mzima, US, France, Canada, sijue bale batu yote Russie, batu yote biko na nguvu, bakuye mtusaidie tafadhali. Congolais hakuumbiwa juu ya kuua mutu. Congolais iko juu ya amani, anataka tu amani. Merci.
Can you give us an overview of the current conflict in Congo and the groups involved?
Look, right now we have the M23 that have invaded our DRC Congo in the eastern. Now, we all know, including the international community, that this group of people are being backed by the Rwandan government, specifically President Kagame, who we are urging to stop killing our people. Many people have died, and this war has been going on for 30 years. It's becoming like it's a joke now. We want our Congolese people to be saved from the Rwandan government, especially President Kagame. So we are here today to urge the Australian government to stand and speak on our behalf to the international community.
As a community, have a voice and raise that with the Australian government and with all the governments across Australia, including the ACT government. So I'd like to thank you for that invite. I'd like to appreciate if you, please, I want to listen to what you have to say. I don't just wish to talk to you, I wish to hear your perspectives and what you expect your governments to be doing in order to raising awareness of this issue, calling it out to be stopped, calling for a stop to the killing, because it is only through the peaceful resolution that we can see humanity moving forward and ensure the safety and security of Congo and all the generations to come down the track. So thank you very much for coming out here today, exercising your democratic voice, and Please take the time, come and have a chat with me, and I'd love to hear your stories. I'll plan to raise those in the Assembly and bring them to the attention of the government so that they can also have greater awareness of what is happening right now in the Congo. Thank you.
Deputy, just a quick question. There's a big Congolese community here in ACT, and what the conflict that's happening in the Congo affects those community here in ACT. Can you assure the community that when this happens, the government can allocate some funding that are only special for those affected here in the ACT, the Congolese community of ACT? Is that something that you can influence the government to do?
I can absolutely call for that. They won't dedicate it to a particular nationality, but they do have support programs in place to support those who are going through a post-traumatic stress disorder, through vicarious trauma from what's happening to their friends, their families, their loved ones overseas. I'm quite happy to provide contact details on how to access some of those support services. If anyone wishes to do so, please reach out to my office and we'll pass on the details. But I will particularly, as part of raising this with the government, also include that as a call so they're aware of the need within the community for such a service.
Thank you.
Wazaju, oh yeah. Wazalendo, yeah. Bana Congo, telema na force. Tokobunda tii na suka, tozali bankoi. Mabele na biso eza ya ba ancêtres. Banyarwanda na Nangaa bakoya kasi tokotika bango te. Wazalendo debout, Wazashu debout. Tokangi mboka, tozali makasi. Banyama bakoya kasi tokobunda na motema moko. Kongo mboka na biso. Willy Ngoma, Nangaa pe Kagame bakosala eloko moko te. Kasi Kongo eza na bana ya solo. Kongo eza ya biso ba vrais wazalendo. Tozali basimba, totelemi makasi.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.